Pia nikiwa na usemi ama nikiwa na kauli inayosema, je, Rais Samia waziri mkuu, lakini pia na makamu wake na mbunge wa Mbeya, je, yanayomkuta Mbarikiwa ni kweli hamyajui? Nimependa kusema haya na nikigusa nyadhifa hizo nikiwa na maana ya kwamba ndizo zenye mamlaka makubwa, ndizo ambazo zinaweza zikaingilia kati jambo la mtu na mwisho wa siku likapata utatuzi. Sasa najaribu kuhoji ya kwamba je, nyadhifa hizo yanayomkuta Mbarikiwa ni kweli hamyajui? Yanayomkuta mchungaji Mbarikiwa kuteswa na hatimaye mpaka ameenda kufungwa, je, ninyi kama ni watu ambao ni wasemaji lakini pia ni wawakilishi wa kutetea maisha ya wanadamu, je, hamyajui? Kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba haya maisha yana malipo yake, na wakati mwingine kabla hatujaweza ama mjaweza kupata namna fulani ya madhara, tuna haja kuwakumbusha na kwenda kuwafahamisha, je, kwamba yanomkuta mtu huyu ni kweli ninyi hamyajui? Kwa sababu naona ukimya umekuwa mwingi na yeye bado anazidi kuhangaishwa na kusumbuliwa. Pengine unavyokuwa unaangalia maisha ya waziri mkuu, namna ambavyo anakuwa ni kama anajaribu kusaidia watu, lakini pia na huruma zake wakati mwingine na ule ukali alionao. Lakini pia ukienda kwa msemaji mkubwa Rais Samia, je, kweli Mbarikiwa ndo mtu ambaye hastahili kusaidiwa ama kusikilizwa? Kwamba ni kwa nini huyu mtu anamkuta haya? Je, kuna mtu ambaye yupo nyuma ya mateso haya ama kuna mtu ambaye anamuonea hila tu ndo ameamua kumfanyia hivyo? Sasa mimi nizungumze tu niseme ya kwamba mara kadhaa ubinadamu na utu, ninaomba sana mwenao viongozi wa Tanzania ya kwamba kwa mtu kama huyu ambaye amejaribu kubadilisha maisha ya watu kwa kipande kikubwa, aliyejaribu kugeuza mioyo ya watu waliokuwa wavuta bangi, waliokuwa ni wezi, waliokuwa ni majambazi na tabia nyingi ambazo zilishindikana kutoka, lakini kwa leo na kwa maisha kama haya ndiye anayezidi kusumbuliwa. Na ndio maana mara kadhaa yeye pia amekuwa lazi ya kwamba ikiwa kuna kosa basi jaribuni kuongea naye aweze kujua kwamba ni wapi amekosea, kwa sababu mwisho wa yote ni kwamba upendo wa kweli mtu kukuambia kosa lako. Ikiwa mtataka mtu au anasifia tu yeyote yule, jueni ya kwamba huyo hawapendi, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba tuna maisha mengine baada ya maisha haya. Na ndio maana kulikuwa kwa wahubiri wengine ambao wakati wa Magufuli ni watu ambao walikuwa wakisupport sana, walikuwa wakiunga mkono sana, walikuwa wakijaribu kuendelea kumpongeza, lakini pia na kuendelea kumpromoti, lakini baada ya kufariki wamehamia sasa upande wenu kwenu tena kwa Magufuli tena wametokako. Sasa mtu kama huyo, mara zote mtu anayekuwa katikati, anayekuwa hana upande mmoja, huyo anakuwa sio rafiki. Lakini mtu anayekuambia kosa lako na kuendelea kuambia kwamba ndugu, tujaribu kuelekea uelekeo huu, anakuwa na nia nzuri sana. Sasa maisha ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, bila shaka amekuwa mkiona ya kwamba ni moja ya mtu ambaye hasimami tu na upande wa mamlaka, lakini pia hata kwa sisi wanaye anatukemea kwa vikali sana, anatukemea tunapokuwa tunakosea, anajaribu kutuweka sawa, na mwisho wa siku ni kwamba ni ukweli usiopinga ya kwamba tumepiga hatua katika maeneo mengi, tunaaminika, lakini pia hata tabia zetu zimebadilika sana. Sasa mimi nizungumze niseme ya kwamba Mbarikiwa anateswa mbele yenu na ninyi bila shaka mnaangalia kinachoendelea. Je, nyadhifa hizi zote ambazo nimezioanisha hapa hamjui yanayomkuta mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile? Hamyajui yanayompata mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile? Nimetaja waziri mkuu, nimetaja rais, lakini pia na makamu wake na mbunge wa Mbeya ambaye ndiye mwakilishi wa wananchi. Yanayomkuta kweli hamyapati? Kwa nini vilio vya watu wengine wakati mwingine mnavisikiliza? Kwa nini mtu anapolalamika mwingine mnamsikiliza, lakini Mbarikiwa je, kosa lake liko wapi? Sasa niseme ya kwamba ubinadamu na maisha ambayo Mungu aliwahi kuamini na watu hao, aliwahi kuamini watu siku zote, ni wale watu waliwahi kupigania mtu kumtoa katika tatizo, ni wale watu ambao walistopisha majukumu yao, walistopisha michakato yao yote na shughuli zao mbalimbali, wakajaribu kudili na kilio ambacho analia mtu na hata na kufanya uchunguzi ya kwamba je, kinachomkuta kweli mtu amekosea, na kama hajakosea iweze kujulikana, mwisho wa siku aweze kuchukua ufumbuzi. Sasa katika Luka sura ya 10 mstari wa 30 Biblia inasema kwamba Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangua kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamwona akapita kando.
Akapita kando. Na lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapa alipo, na alipomwona alimhurumia, akaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza hata siku ya pili. Akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharamiwa zaidi mimi nitakaporudi nitakuja nitakulipa. Waonaje wewe katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule alianguka kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyu aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Bila shaka umeangalia mfano huu ambao Yesu alichukulia mfano wa watu hao watatu, kwamba mtu mmoja alishuka toka Yeriko anaenda Yerusalemu, lakini katika kusafiri kwake wanyang'anyi wakamzulu, wakampiga, wakati mwingine wakamuumiza na kumuumiza kabisa. Anasema kwa nasibu kuhani mmoja alipita, mtumishi wa Mungu mmoja alipita, yeye akiwahi tu kwenda kanisani, akampitiliza mtu huyo. Lakini pia akaja mfarisayo mmoja, akaja mtu mwingine akampita. Msamaria mmoja alipokuja akafika akasimamisha shughuli zake. Ni kweli alikuwa na majukumu kule mbeleni, ni kweli ni kitu ambacho ni kama kilikuwa kimuhusu, lakini akajaribu kuacha vyote, akaamua kumtia, akajaribu kumshika, kumsaidia na kumpeleka kwenda kupata matibabu. Lakini katika mifano hii mitatu yote Yesu akajaribu kuuliza kwamba ni yupi alikuwa jirani wa mtu huyo, akasema ni huyu watatu. Alikadhalika akasema kwamba wewe nenda kafanye vile, kafanyeni kama alivyofanya watatu. Sasa manangu ni hii ya kwamba mimi najaribu kuangalia viongozi ninyi, kwamba Mungu na Yesu aliamini katika mtu aliyesaidia mtu huyu watatu ndiye ambaye alitimiza ubinadamu, na ndivyo Yesu alivyotoka tukafanya. Sasa Mbarikiwa analia mara zote mpaka amejaribu kuchukuliwa hatua ya kwenda kufungwa, lakini hakuna kiongozi yote hasa wa juu ambaye pengine anaweza akaongea kasikilizwa, ambaye ajaribu kuchukua hatua hizi ya kwamba pengine ajaribu kutafuta ufumbuzi, ajaribu kutafuta msaada kwamba kwa nini mtu huyu analia na kuangalia wakati mwingine kosa yake liko wapi, lakini ninyi mmejaribu kuwa kimya. Sasa mimi nizungumze na niseme tu ya kwamba hakuna maisha yote ambayo utayaishi hayana malipo yake. Hakuna maisha yote ambayo utayaishi kwa mtu yoyote, hata kama una wadhifa. Ni kweli kabisa, wakati mwingine ni kama adui amejaribu kuwafumba. Msijaribu kuangalia kwamba je, wanaolia na hasa watu kama Mbarikiwa ambao wanajaribu kupinga dhuluma, hamjaribu kuangalia kwamba mtu analia nini kinamsibu. Sasa rafiki wa kweli alielezewa na Yesu ni huyu ambaye alijaribu kumsaidia mtu kama huyo, alijaribu kumsaidia mtu huyo ambaye alipatwa na madhara kama haya. Sasa kilio cha mchungaji Mbarikiwa, mimi niwaambie watawala ya kwamba machozi na yote ambayo anaendelea nayo hayataweza kuja kuwa bure. Chochote mtu unachokipanda, maisha yote ambayo utaishi, aidha ni kwenye mamlaka yako, uamuzi wote ambao utauishi, hatua zozote ambazo utajaribu kuzichukua kwa mtu pengine anayeumia, ndizo ambazo tena na uhalisia wa maisha yako. Bila shaka mnaangalia maisha kwa maisha ya mtu kama Makonda ambaye amejaribu kuishi hivyo, mnaangalia jinsi ambavyo amekuwa ni mtu wa thamani kwa mioyo ya watu, lakini kwa nini anajaribu kusikia kero za wananchi? Lakini thamani yenu haiwezi kaza kwa sababu ya kumtesa mtu. Pengine hauwezi ukaheshimika kwa kumtesa mtu na kutokusikiliza mtu ambaye analia. Utaheshimika na watu wengi kwa wewe kutafuta kutatua shida ya mtu ambaye anayekuwa analia ama anayekuwa anaumia. Sasa kwa mtu kama Mbarikiwa, nilitarajia kwamba pengine muweze kuangalia kwa undani sana, kwa upana zaidi, ya kwamba kinachomsibu mtu ni nini, na baada ya hapo mchukue hatua. Naamini ya kwamba mnaweza mkaheshimika sana, lakini kwa hivyo ambao mnajaribu kujinyamazisha na kuona ya kwamba ni kama kinachoendelea ni kama kifahamike juu ya maisha yenu, bado heshima yenu haiwezi ikawa mazingira hayo, bado heshima yenu haiwezi ikawa kwenye nafasi hiyo. Mtazidi kuendelea kudharaulika, lakini bado mtaendelea kuwa ni watu ambao mtaendelea kuwa na mashaka mengi juu ya wananchi mnaowaongoza, kwamba kwa mtu, kwa sababu kuna watu ambao wameshafanya research yao wakaangalia kwamba mtu huyu hana hatia yoyote ile, hana kosa lolote ile, kwa nini yanamkuta mazingira, yanamkuta haya? Na kama yanamkuta, msemaji wa mwisho na wa pili na watatu ni yupi? Ni waziri, ni wa rais, lakini pia baada ya rais kuna waziri mkuu, kuna makamu wake ambao watu hata kama kuna mtu anamtesa, hata kama ni mtu ambaye ana wadhifa wa juu, lakini ngazi hizi zikishaongea lazima huyu mtu atateswa. Kwa hiyo hii inaashiria ya kwamba hata yanayoendelea juu ya Mbarikiwa, huenda viongozi ni wataja ninyi watatu, mnafahamu mchakato wote wa Mbarikiwa, na wakati mwingine mmempa nguvu huyu aweze kuendelea kumtesa. Sasa mimi niongee nizungumze, hakuna maisha yasiyokuwa na malipo.
Hakuna maisha yasiyokuwa na malipo. Hakuna maisha yote ambayo taishi mwanadamu hayana malipo yoyote yale. Katika Wagalatia sura 6 mstari wa 7 inasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho katika roho yake atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna wakati wake tusipozimia roho. Apandaye kwa mwili, anayeona mtu mwingine anaumia hamsaidii, kwamba acha umkomeshe huyu, ajue ya kwamba atakuja avune malipo yake. Lakini pia apandaye kwa roho, yule ambaye anasaidia na kuweza kuhurumia mtu mwingine anapoumia, huyu amepanda kwa roho naye atavuna uzima wa milele. Sasa mimi nimehoji hayo ya kwamba je, Rais, Waziri Mkuu, makamu wake anamkuta Mbarikiwa, mbunge wa Mbeya Tulia Ackson, yanamkuta Mbarikiwa, je, kweli hamyaelewi? Hamyasikii? Hamjayajua? Hamyaoni malalamiko haya? Hamyaoni machozi anayolia Mbarikiwa? Na kama hamyaoni, je, media zote ambazo zinajaribu wakati mwingine kurusha taarifa zake kweli hamsikilizi? Na kama mmesikiliza, hatua gani imechukua? Lakini kama mmenyamaza tu na mmewahi kusikia, mimi nawaambia wanadamu tuna ukomo wa kuishi duniani. Tunao maisha mengine baada ya maisha haya, lakini pia kuna mtu aliyekuja kukaa milele daima. Kuna wakati ambapo tutakuja tuondoke duniani. Sasa ikiwa tutakuja tuondoke, tutambue ya kwamba kila hatua na maisha ambayo uliyokuchukua kwa mwanadamu, kila maamuzi uliyoyafanya kwa mwanadamu, na hasa kama ilikuwa ndani ya uwezo wako, yana malipo yake. Sasa yangu ni hayo, yangu ni hayo, waraka wangu kwa watu hao niliowataja hapa, yangu ni hayo. Kwa kilio hicho ambacho naenda kulia nacho mtu wa Mungu ambaye hana hatia yoyote ile, na nyinyi bila shaka mioyoni mwashuhudia kwamba Mbarikiwa hana kosa lolote ile, lakini mmejaribu kunyamaza, mtambue ya kwamba malipo yake yapo yanakuja. Amen.